Kama nilivyokuambia, mimi nipo kujidunduliza hapa na mpango wa kununulia gari. Mimi hata nikitembea kwa mguu sawa tu, ila wewe uwe ndani ya chuma.
Kweli Shadi?
Yeah.
Samahani mume wangu. Sikujua kama mpo hapa. Naomba unisamehe.
Shadi. Mbona umeshindikana hivyo wewe Shadi? Huyu si mke wako umezaa naye na watoto kabisa ndio unamlipa haya?
Ah, Sandra. Mimi kuhusiana na hili wala sijali. Kwani ilikuwa bahati mbaya tu mimi kumuoa huyu mwanamke. Kwanza najuta kwa nini nilimuoa. Mimi nakupenda wewe Sandra.
Lakini huyu tayari ameshakuwa ni mke wako Shadi.
Sawa ni mke wangu, lakini naomba uamini hiki ninachoongea.
Ah, basi achana na hayo. Kwa hilo gari vipi?
Kuhusiana na gari, ngoja kwanza nikaulize bei ya oili, kisha nitakununulia gari. Kwa naweza nikanunua gari alafu bei ya oili sijui. Oili kisha nitafanyaje?
Sawa. Kwa ukiuliza bei ya oili unanunulia gari.
Yeah, amini hivyo.
Kweli?
Mpango uko pale pale. Lazima uwe ndani ya ndinga.
Unidanganye.
Takudanganyaje Sandra?
Haya, basi ngoja mimi niwahi nyumbani.
Sawa, ila kuwa makini na hili. Lakini usije mkaonana huko mkaanza kukiwasha tena. Kwani huyu mwanamke mimi namfahamu.
Haya.
Jitahidi kumkwepa, sawa?
Wala usijali.
Kujitutumua huku nako. Sasa masuala ya gari, gari na mimi wapi na wapi? Baskeli tu sina. Na hivi nilivyo na manguo haya. Lakini sawa. Hawa wanawake wanahitaji uongo sana. Bila uongo sidhani kama nawapata. Sasa ngoja nikauzime moto wa nyumbani, kisha nimrudie huyu.
Samahani mume wangu. Najua jana nilikukwaza. Nisamehe.
Nyamaza wewe. Tena ukae kimya. Kama ni swala la pesa, nimekuachia pale mezani. Mimi naelekea kazini. Na tena iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi na kuenda. Sawa? Sio kazi kuvaa tu madela haya umbea umbea tu. Kichokufanya upite wewe kule jana ni? Haya ungevikuta vitu vingine. Tena nitakuja nikukanyage wewe mwanamke. Unisimamishe nywele zako hizo utafikiri mpunga umekosa maji, umechanua tu bila mawasiliano. Unashinda kukaa nyumbani hapa pyetu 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 pyetu. Ungefika kule tupo uchi. Kazi kuvaa madela tu umbea tu. Sasa mimi naenda kazini, nifike hapa hicho kisamvu akijaiva. Nitakukanyaga wewe mpaka majirani hapa waje kukusaidia. Understand now. Wewe.
Ee Mungu wangu, nitazame kwa jicho la huruma. Mtazame hasa mume wangu. Kwa haya anayonifanyia, ipo siku ajue kwamba nampenda. Nampenda sana mume wangu.
Sandra, huyu nani?
Wewe kama nani unaniuliza hivyo?
Mwe. Abadalava nye. Yaani unijui mimi? Nisilile mwana kwa cheusi. Sandra jana tu leo unasema mimi nani? Sandra unijui mimi wewe?
Ona nifahamu mimi?
Oa. Shaambiwa tuko bize, jikatae basi.
Sandra. Sawa, mimi naondoka.
Hey, umeambiwa tupo bize. Nenda.
Sawa Sandra, ila kuna hiki utalipa.
Utalipia nini wewe? Unajua vya kulipia wewe?
Mazoea acha, umesikia? Sikia wewe. Watu namiliki pistol, sije nikakubatua hapa. Kaanza kuleta mambo mengine. Unajua vizuri wewe. Mimi mtu ya Kongo man.
Eh? Sawa mtu ya Kongo. Kuna siku takaribia Zambia.
Hebu nenda huko bwana. Hivi inanijua?
Achana naye.
Oa.
Achana naye baby.
Karibu.
Mke wangu. Nakwambia ndio unanipenda mke wangu. Kama nisamehe mke wangu wote nilikufanyia. Maskini mwenyewe. Nakupenda mke wangu. Sawa, ni makosa niliyofanya.
Mume wangu, nimeshakwambia malipo ni hapa hapa duniani, na hayo ndio malipo yako.
Ndio mke wangu unanipenda.